mamlaka ya kupitia yeye mwenyewe na kulitaarifu Bunge. F. Spika anaweza pia kupeleka nyaraka zilizowasilishwa kwa kamati atakayoona inafaa ili kamati hiyo ipitie nyaraka hizo na kuwasilisha maoni kwa Spika kuhusiana na kuthibitishwa au kutothibitishwa kwa tuhuma za mbunge kulidanganya Bunge. Na G. Spika akishapokea taarifa hiyo ya kamati atalitaarifu Bunge ipasavyo. Waheshimiwa Wabunge, utaratibu huo ndio umekuwa ukitumika hapa bungeni kwa madai ambayo yamekuwa yakitolewa na wabunge kuhusiana na kusema uongo bungeni. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza hapo awali, nilimwelekeza Mheshimiwa Mpina kuwasilisha ushahidi wake kwangu ifikapo tarehe 14 Juni 2024 kwa lengo la kupima ushahidi huo dhidi ya kauli ya Waziri wa Kilimo. Hata hivyo, kabla sijachukua hatua yoyote kujiridhisha kuhusu ushahidi huo au kuupeleka kwenye kamati ili kamati ichambue, ijiridhishe na kuleta taarifa kwangu, Mheshimiwa Mpina aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kueleza aliyoyaeleza. Kuanzia tarehe 14 Juni 2024, baadhi ya vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii imeendelea kurusha mkutano huo wa Mheshimiwa Mpina, na watu mbalimbali wameendelea kuchambua nyaraka zilizowasilishwa kwangu na Mheshimiwa Mpina na wengine kutoa kabisa hukumu. Na kabla ya taarifa hizo kuwekwa mezani, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G na vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura 296. Waheshimiwa Wabunge, baada ya kuyatafakari mazingira ambapo suala hili lilijitokeza na alichokifanya Mheshimiwa Mpina tarehe 14 Juni 2024, ni maoni yangu kuwa Mheshimiwa Mpina amemkosea Spika na vile vile amelikosea Bunge. Hii ni kwa sababu amepoka fursa ya Spika na Bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi aliyoutoa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Waheshimiwa Wabunge, kanuni za Bunge zinatoa mamlaka kwa Spika kutoa adhabu kwa mbunge anayetenda makosa ya kinidhamu. Mathalan, kwa mujibu wa kanuni ya 83 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, Spika anaweza kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya Bunge visivyozidi 10 mfululizo. Hata hivyo, kwa kutambua na kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo haki ya kusikilizwa, naelekeza ifuatavyo. A. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ikutane mara moja kutafakari jambo hili lililofanywa na Mheshimiwa Mpina na kutoa maoni na mapendekezo ya nini kifanywe na Bunge. B. Kwa upande wa ushahidi uliowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma zake kwamba Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amesema uongo bungeni, na ikabidhi pia Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ushahidi wote ili kamati iupitie na kutoa maoni iwapo ushahidi huo unathibitisha tuhuma kwamba Waziri wa Kilimo amesema uongo bungeni na nini kifanywe na Bunge.